Ina maana amegoma, si ndio?
Ndiyo kiongozi, na kila nilivyojaribu kumshawishi, yani alionyesha kukataa kata kata, yani kila mbinu niliyoitumia alikuwa anaruka.
Umeshajiuliza ni kwa nini kagoma? Labda
Hapana kiongozi.
nisikilize nikwambie, Kinimale. Unajua yule mtoto Mungu amemjalia na makalama makubwa sana, na akili yake na mafikirio yake na ubongo wake unamtuma kabisa kwamba huenda makalama yake sisi tukawa tunayahitaji. Ndio maana ikawa sababu ya yeye kugoma kata kata. Lakini pia nikikurudisha nyuma kidogo, unakumbuka Kinimale ulisha mjibu yule kijana majibu mabaya. Kwa hiyo na hakika kabisa majibu yako yalimsababisha yule kijana kumtia uoga na kushindwa kukubaliana na hiki ambacho nahitaji kuzungumza naye.
Kiongozi, mbona amekuja amesimama ametuangalia afu kakimbia, sielewielewi.
Unamwona huyu jamaa? Huyu ndiye rafiki mkubwa wa Chumvi Nyingi, na ndiye alinigea taarifa zote kwamba Chumvi Nyingi sio binadamu wa kawaida. Nilimwahidi kumpatia pesa, na aliponifuata kwa lengo nimpe pesa, nikamwambia hakuna pesa, kwamba kwangu huruma sio malezi. Nilimwambia chague kimoja kati ya viwili, abakie alafu ni mtap tap screen au aondoke alafu ndo tumalizane juu kwa juu. Aliamua kujichenga. Kwa hiyo niseme kwamba baridi kila kitu, mimi nafikiri hakuna kinachoharibika. Yani
Sasa kiongozi, kama ameshajua wewe ni nani, hauoni kwamba itatuletea matatizo kwa upande wetu na upande wako pia?
nisikilize nikwambie Kinimale, kwa akili ya Watanzania wataamini kabisa kwamba ni kiki tu, ni kwamba mambo ya Zuchu na mtoto Pate ni unatoka katika mahusiano, lakini mwisho wa picha unasikia fande nilegezee kamba. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kimekaa dua babangu.
Asante sana.
Nimeonja mzizimko huu. Bullshit. We bwana vipi? Wewe unakimbia kimbia ovyo, unakimbia kimbia uangalie mbele, huu mtaa wa kwako au wa baba yako huu mtaa?
Nisikize vile chokoleti wewe. Tena nisikize kwa umakini. Sawa? Wewe unavyolewa lewa saa hizi unayumba yumba tu hii sehemu yote nchi ya babako. Ha? Njia nzima unayumba yumba wewe, nchi ya babako hii.
Wewe unavyoona mimi nimelewa, jua nimetumia gharama zangu mimi. Ukiona mtu amelewa ana pesa, anatumia hela zake. Alafu nawe kiazi unapokimbia angalia unakokwenda na ulikotoka. Sio unakimbia kimbia tu kukuruka kana kama vile kichaka pewa lungu. Mandazi nini wewe?
Oh, oh, oh. Yaani leo umenikuta sina mudi. Yaani umenikuta leo mashetani yangu amelala, lakini ungenikuta jinsi nilivyo mwenyewe awali. Sasa nishakuchafua. Wewe unafikiria nani ana hela? Nani ana viseti vidogo vidogo hizo? Ha? Yaani kwani wewe unatakeje labda? Labda niliamsha tu, unatakeje?
Wewe dakika za mwisho unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Piga!
Unasemaje dakika za mwisho?
Ni vipi? Ni bora ni shwari ni vipi? Yaani baridi.
Dakika za mwisho.
Nini unapiga? Piga, sio unarusha ngumi zako hewani hewani.
Unasemaje?
Nasema nini?
Upo.
Unautaka?
Upo.
Mwingi tu umejaa hapa nikuchape nao.
Uchizi pa hajiamini sana au uchawi nini? Wewe Tausi sema fresh mwanetu. Tutaonana wewe umeshinda wewe. Wewe unajiamini tutakutana. Ndio maana mfupi kama vile Selemani we yele wa Mbosso.
Wewe Wewe mchelekoka wewe. Wewe mchelekoka wewe. Ila kaniweza. Kaniita Tausi moja kwa moja hata hajaogopa. Sasa na mimi si mfupi. Mbona katika list la watu watano wale simu lililochaguliwa na huyo Tausi Mogera. Ila yule baba mbona ananiangalia sana yule? Maana yule katika kijana nimemtoa kabisa naelekea kwenye uzee yule. Hili swala niende kumwambie Chumvi tu. Sababu Chumvi ni jini. Kama jini na yule pale akijifanya mwendo wa majini tunakwenda kijini jini tu mwendo kuchokonoa meno tu.
Yawa! We ni nani?
Jina langu naitwa Fatma, natokea Ujinini. Kaka yangu ni Subiani, lakini wewe unamfahamu kwa jina la Chumvi Nyingi.
Unasema kakako ni chumvi nyingi. Ilikuwaje sasa tumemkuta kwenye mazingira ya kidunia ya binadamu wa kawaida? Eh?
Kipindi cha nyuma katika himaya yetu kulitokea mtafaruku, hivyo mama yangu ili kuweza kunusuru uhai wa kaka yangu akaamua kumpeleka ufukweni mwa bahari ili kuweza kunusuru uhai wake. Sina maana vita ndo imeisha, hapana. Na nani wa kutatua hiyo vita? Si mwingine ni kaka yangu. Hivyo ni babangu ameniagiza nije kumchukua kaka na kumrudisha katika himaya yetu ili kuweza kutatua hiyo vita.
Inawezekana. Maanake mazingira niliyomuokota chumvi nyingi ni hayo hayo unayosema. Ni kando kando mwa bahari ndipo nilipomkuta chumvi nyingi. Siwezi kupingana na ukweli. Nimekubaliana na hilo. Lakini sasa naombeni na mimi mniangalie. Maanake nasikia hata kule Kariakoo kule kuna watu wanafanya biashara kwa kutumia pesa za majini. Kwa hiyo na mimi kupitia nyinyi naona nitabadilisha maisha yangu. Na kuombeni sana mniangalie na mimi. Nimetumia gharama nyingi sana kumlea mpaka pale alipofikia.
Hilo linawezekana mama, la kupata utajiri utapata tu, lakini sio kwa kuamua wewe, mpaka wenyewe majini wakifurahi watakukabidhi utajiri. Na nimekuja kwa lengo la kuomba ruhusa ili niweze kuondoka naye kaka yangu katika himaya yetu.
Haina shida, kwa sababu mmeniambia mtanipa utajiri. Ruksa tu mwende naye. Ruksa tu mwende naye. Haina shida.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kumbe inawezekana jamani. Naonaga kwenye picha tu na kwenye filamu. Kumbe inawezekana jamani.
Ukisikia ngoma ya maskini ya Zaito hii. We stilio gani masaa 7? Stilio masaa 7. Wakati wa mama wakiamka saa 11, saa 12 mtu karudi nyumbani.
Unajua nini? Baby wewe ni mzuri. Yaani unajua wewe ni mzuri. Na atakayesema kwenye hii baa mtu yoyote wewe kwamba unafanana na babu yako, baby wewe kakudanganya, wewe handsome.
Nasema nini? Handsome, handsome. Grey Moses.
Yeah, Luna Shako.
Wewe kunywa pombe magaka. Ah, iyo hivyo. Leo mnakunywa.
Unajua nini Luna Shako? Mimi nimekuwa nikikununulia pombe siku zote, lakini leo imekuwa ni surprise kubwa sana mimi kunywa pombe ambazo umenunua wewe na pesa zako. Wacha tu enjoy.
Hakika alokudanganya wewe sio handsome, wewe ni handsome.
Hata nikitazama vidole vyako wewe ni handsome.
Jamani madada, mnachangamka changamka basi. Wewe umeshika kidevu, wewe lamba hata kisigino. Ah, madada mnafaidi. Mjomba, hata mimi nakupenda kupenda.
We Magaga. Acha ujinga, acha tamaa Magaga. Kunywa pombe na nitaagiza kreti lingine lije lije lije.
Baby cheers.
Hela ya kufika
We,
Cheers. Baby cheers.
yeah. Ah, sabari kidogo bibi. Nakuja, nakuja. Moses. Dakika moja mimi.
Shoga yangu. Huyu ndo shemeji yako. Shoga yangu tumia kama nilivyokuita. Sawa?
Huyo jamaa sijui leo kapata wapi pesa ya kununulia pombe. Nimekuwa nikimnunulia pombe mara nyingi sana.
Alo mjomba.
We Luna, mbona unaongea sauti hiyo afu uko wapi?
Ah, mjomba, kweli hela za majini hazifai mjomba. Nimekutana na mwanamke kwenye daladala, ndio nimeondoka naye hivi mjomba, nakwambia nimelewa, nimelewa mjomba.
Ah, masikini hela yangu. Luna, popote ulipo, kama uko baa, upo kwenye daladala, naomba urudi nyumbani sasa hivi na hicho kiasi kilichobaki, kwa sababu sauti yako inaonyesha kabisa umelewa, na hapa ulipo hujiwezi, mdomo haunyanyuki.
Mjomba.
Haujalewa tu, mdomo haunyanyuki hapa ulipo ndo Luna, rudi nyumbani.
Yaani mjomba, mimi nitakuja kesho na gesti. Hela ya majini kweli haifai mjomba.
Ah, hiyo kweli hela majini baba, hadi gesi nataka uchukue. Basi sikiliza Luna rafiki yangu, umesikia Luna rafiki yangu? Sasa sikiliza, tuongee tu kirafiki. Wewe rafiki yangu bwana, muda mrefu vitu vingine vidogo vya kumalizana. Luna, popote ulipo rudi nyumbani bwana rafiki yangu eh. Luna baba, rudi nyumbani eh.
Wa mjomba, ni aje mimi nimelewa. Nisumbua huyu. Ah, tajua mwenyewe bwana. Kutana na mtoto mzuri, anza kunipigia simu, mimi naenda gesti.
Luna. Kakata. Kakata. Luna kakata simu. Luna!
Yaani we Magaga, kunywa pombe lingine.
Boss. Mudumu, ongeza kreti. Wazi.
Moses we usijali mwanangu, hapa leo tuna kesha na warembo ninao, hela ipo Moses, kunywa jamani.
Shemeji, gusa gusa.
Yeah.
Chumvi, we mnafiki. We mnafiki. Umefata nini nyumbani kwangu? Nimeshajua kila kitu, mpango wako wote ambao mimi unanifanyia nimeshaufahamu. Yaani kitu ambacho ukifahamu na dada yangu jini ananigea tu signal kwamba huyo sio rafiki mzuri, huyu rafiki mzuri, wewe sio rafiki mzuri. Umefuata nini hapa kwangu?
Kwanza futa kauli yako hiyo. Eh? Mimi sio mnafiki bwana. Sawa? Mimi mwenyewe niliadaika kama wewe tu. Unajua mimi ningefanya nini? Eh? Ibilisi tu ndio amenikuta. Mimi binadamu. Unajua nimekuja hapa sio katika malumbano. Nimekuja hapa kukupa taarifa, kuna watu wanakutafuta. Wanataka kukuua.
Kuna jamaa mmoja hivi mweusi mweusi, ana sura mbaya, mrefu mrefu hivi, nikimwangalia na design jinsi alivyokaa yule, katika ukijana nimemtoa kabisa, yupo katika uzee, maana hata sura yake yenyewe imeshupaa, yani imepombondoka, imeshuka. Umeona, yuko na mwenzie madevu white white hivi, lakini nilivyokuwa nimewakuta na macho alionikata, wale wanakuua.
Nisikilize sasa. Huyo mweupe mweupe mwenye madevu madevu huyo unamfahamu. Kwa sababu kabla sijahama kule alikuwa akinifuatilia fuatilia sana. Lakini huyo mwenye sura kama lami iliyopombondeka sijamfahamu bado.
Sio hivyo, tuna nyumbani mimi nimewaelekeza.
Aji.
Nilisahau hilo.
Wewe mbona umechanganyikiwa wewe? Sasa mtu anamtaja mpaka ninapoishi, si tatizo hilo leta hilo.
Yote unajua yule mrefu mrefu yule kanidanganya, kaniadaadaa, kanipata nipa hela. Mwisho wa mchezo ananiambia nataka nikuue. Kwa hiyo hadi nyumbani hapa nimewaambia kwamba wewe unakaa hapa.
Haya, hao watu wako wapi? Nataka niwaone ili niweze kuwajua maadui zangu. Ili hata kama wakiwa wananinyemelea najua kwamba huyu ananinyemelea anataka kuchukua roho yangu huyu. Naweza kuescape from Sobibo. Naomba nitajie hao watu wako wapi ili niende nikawaone tu. Sio kama niwafuate nikawaambie eti nyinyi mnataka kuniua, a. Sina ushujaa huo. Lakini shida yangu nataka niwaone tu ili niweze kuwajua maadui zangu. Nipeleke huko ulipowaona.
Oh. Twende, mimi najua unapenda sana ushahidi, twende ukaone.
Acha tu niwe na furaha, maanake muda sio mrefu na kuwa tajiri, na nikishakuwa tajiri pembeni yangu na rafiki jini. Na lengo kuu la kuja hapa kwako Bwana Mabuti, wewe najua mtaalamu sana wa majini. Sasa nataka unipe mbinu za kuishi na majini, kwamba ninapomhitaji basi kuna kitu nafanya anakuja, na ninapokuwa sina shida naye anakaa pembeni. Hicho ndio kilichonileta hapa kwako Mabuti.
Kwa hiyo uko tayari kumuuza mwanao kwa sababu ya mali?